Mwanzo naomba mniwie radhi, maana kule porini kulikuwa kuna masharti maingi. Jamani, roho yangu jamani.
Mfalme! Mwenyekiti! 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 Nenda wapi? Nenda wapi? Mwenyekiti, lima tu, watu wanaisha porini.
Wanaisha.
Unacheka, watu wanaisha porini,
Eti watu wanaisha.
watu wanaisha.
Haya, nieleze ya porini.
Mwenyekiti, watu wameisha, watu wameisha.
Wameisha? Umebaki wewe peke yako tu.
Mimi tu peke yangu nimeshuhudia na macho yangu mawili.
Hivi ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka nyinyi mkaisha?
Sijui, sielewi, hatukupoteana.
Ama mmepoteana tu?
Nimeshuhudia kabisa, Kazungu amefariki na Kadzo pia eti amefariki, watu wanaisha.
Amefariki na Kache.
Sijui, wengine sijawaona.
Sawa, shusha presha chini. Nataka uwape taarifa wanakijiji wote kwamba ninawataka sasa hivi.
Sawa
Sawa, usichelewe.
sawa, hii panga langu litabaki hapa.
Sawa. Hii sehemu si kuna nini? Watu wanaisha. Siamini.
Ehe, Garissa, jambo kwako. Mbona mbio mbio?
Mzee wangu, porini kumetokea maafa.
Umefika kwa mzee mwenyekiti?
Nimefika kwa mzee mwenyekiti, tena mzee mwenyekiti amenipa taarifa.
Taarifa gani?
Kesho kuna mkutano kwa mzee mwenyekiti, kwa sababu porini kulitokea maafa makubwa sana sana. Hata mwana mtoto wako Kadzo alifariki.
Wenzako? Ah?
Ndio,
Haiwezekani. Kadzo akafariki.
Kadzo kafariki, nikamshuhudia na macho yangu mawili.
Basi kama kafariki, hata mimi kesho nitaenda huko porini.
Ni sawa, acha niwapatie wanakijiji taarifa.
Sawa.
Tutakutana.
Wako wapi hawa? Mbona wanachelewa? Muda unaenda hawatokei. Ni kabisa huyu.
Daima.
Imara daima. Mbona umechelewa Karisa?
Uchovu bwana.
Imara daima.
Wana imara.
Imara daima.
Wana imara.
Imara daima. Nadhani bwana mwenyekiti wenye wamewasili ni hao.
Ah, sawa. Hapa kama ilivyo ada ya mgambo ikilia jua kuna jambo. Mwanzo poleni kwa wale ndugu zangu ambao walienda kule porini na hawakufanikiwa kwa safari ile ya porini. Huyu bwana aliandamana na wale ndugu zetu, lakini anasema kilichotokea kule porini hajui nini kilichotokea, kwa sababu wenzake waliisha iaga dunia wote. Sasa ningewaombeni ndugu zangu, tuungane pamoja, twendeni porini. Mwanzo naomba mniwie radhi, maana kule porini kulikuwa kuna masharti manne. Sharti la kwanza, hakuna kufanya haja yoyote iwe ndogo ama kubwa. Na la pili, hakuna kukata mti yoyote. La tatu, hakuna kushikana shikana baina ya mwanaume na mwanamke, na maana mapenzi hakuna.
Ina maana kazi wangu ndo alifanya mapenzi porini?
Hakuna. Huenda mwenye alifanya haja kubwa huyo ndo alisababisha.
Wana imara,
Imara daima.
Imara daima.
wana imara, twendeni porini tukamsake huyo mtu.
Imara daima. Twendeni.
Twende.
Hakuna kupoteza muda.
Hakuna.
Tambua huyo mtu leo. Ndio.
Sema mimi kumuua huyo.
Lazima tuone kuna nani.
Naona ule aona huko.
Kwenda kwa shujaa wao.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Naam, naam.
Mwenyekiti.
Yeah.
Tusiwe na msafara wa siafu.
Ulikuwa sema uoneleaje?
Tutawanyike.
Kweli.
Sawa, itakuwa vizuri.
Tuwe grupu mbili kwa sababu mara kwanza tulifanya hivi hivi. Mwenyekiti, sikufichi, tulikufa kizembe.
Sawa, tutawanyike kama alivyosema Karisa, lakini tuzingatie masharti.
Sawa mwenyekiti.
Sasa tutawanyike. Wewe, wewe na wewe na wewe. Shikeni njia hii hapa.
Sawa Karisa.
Sawa.
Twendeni.
Mzingatie masharti.
Sawa mkuu.
Alafu mwenyekiti, sisi huyu na huyu washike njia hiyo. Shikeni njia hiyo.
Sawa, sawa, itakuwa vizuri sawa. Sisi tutashikana pamoja.
Mwenyekiti, sisi itabidi tuelekee.
Tutoke na hapa.
Sawa, sawa, sawa.
Lakini unakumbuka mzee mwenyekiti alisema tusikate mti wowote huku msituni.
Lakini si hii ni kuni ilikauka yenyewe. Ilianguka hii. Achani mimi nikate kuni.
Utatumaliza wewe, usifanye hivyo wewe.
Sitaki kusumbuliwa, sitaki.
Karisa. Karisa.
Naam.
Nimechoka sana. Msitu kumbe ni mkubwa kiasi hiki.
Nimechoka? Nimechoka. Na wenzetu hatujaona hata mtu mmoja.
Hata sijui amepotelea wapi.
Sasa tutashika njia ipi?
Msitu unatisha kweli kweli yani.
Ulikuwa hivi kweli wewe?
Jamani. Roho yangu jamani.